Kuwepo na kiangalia inaonyesha kwamba aliyetengeneza ni nani, alafu kile kiwango ubora wa GSM 70 naona umeonyeshwa, kwa hiyo unasomeka. Kwa hiyo lengo la kusomeka ni nini? Ni ili kwamba kama ikitokea kuna madhara yoyote au uhitaji wowote, basi atafutwe huyu mtengenezaji aweze kuwajibika na sio asumbuliwe bwana kimya kimya au mfanyabiashara mwingine yeyote, kwamba kumbe aliyesababisha hili tatizo ni huyu aliyetengeneza, yule mtengenezaji. Ana mifuko inayooza ya karatasi. Kwa kweli tunampongeza sana bwana Kimya Kimya, ana mifuko inayooza ya karatasi ambayo hii unaweza ukabebea bidhaa zako kwa muda, baadhi ya bidhaa. Sasa ni mifuko ipi iliyokatazwa? Ni mifuko ya plastiki ambayo inatumika kama vibebeo na sio vifungashio. Ukiangalia kinachouzwa ndani ni mfuko laini, ni mfuko laini ambapo huu mfuko hauna kiwango kile kinachotakiwa. Sasa ukitaka kuangalia mfuko huu hauna, kwanza unene wake ni mashakani, tukiwa na kipimo tutapima, lakini vile vile hauna lebo yoyote, taarifa zozote za mtengenezaji au atakayepaki. Kwa hiyo mfuko huu ukitoka, ukizagaa, ukiingia kwenye mazingira ni hatarishi zaidi, na hakuna mtu wa kwenda kumuuliza, kumkamata. Sana sana tutamuonea bwana Kimya Kimya ambaye ni muuzaji. Kumbe tulitaka kuwe na lebo ile, taarifa za kila mtu, za yule mtengenezaji, address.